Tunaye mama yetu Bikira Maria ambaye kwetu sisi ni kielelezo cha mmoja anayefanya kazi yenye matumaini. Na ndio maana wakati mwingine tunaimba kwamba ni mama wa nini? Wa matumaini, si ndio? Tunamuona ni mama. Kwa nini anafanya kazi ya matumaini? Kwa sababu yeye anajua kwamba kazi yoyote iliyo halali ni lazima mwisho wa siku, ni lazima kwanza iwe na chanzo chake Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku imuinue Mwenyezi Mungu. Lazima mlete Mwenyezi Mungu katikati wa watu, lazima iwezeshwe na Mungu mwenyewe. Hata katika mazingira ambayo pengine yanakuwa ni magumu yaeleweki, bado anatafuta kwanza ni nini kilicho mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anajua kwamba huko ndipo pana tumaini lililo la ukweli. Kuna tumaini ambalo halihadai, tofauti na tumaini la ulimwengu. Ndio huyu mama ambaye tumemuomba kwa namna pekee leo hii. Ndiye mama ambaye tunaomba leo hii, tumkabidhi taifa letu la Tanzania mahali hapa, ili kwamba tuweze kutambua kwamba utendaji wetu wowote ule umlete Mwenyezi Mungu katikati ya watu, ulete faraja ya Mungu katikati ya watu. Katika Injili ya Yohane sura ya 2, Mama yetu Maria anaonesha jinsi anavyoleta matumaini katikati ya watu. Kwenye harusi ile ya Kana, matumaini yalipotea, sherehe ilikuwa ishavurugika tayari. Hawana divai, si ndio? Hawana nini? Divai. Anamwambia mwanae, na mwanae anamjibu, mama, kuna nini mimi nawe? Yeye anageukia moja kwa moja wale watu, anawaambia kwamba atakalowaambia kwamba mkiyatii maneno yake, mkiifuata njia yake, tumaini linarudi. Tumaini linafanyaje? Linarudi. Kwamba hakuna njia nyingine yoyote ile.